Of today, we are going to study about following Jesus, kumfuata Yesu. Naomba tuwekewe kitabu cha Hebrews chapter 11 verse 8. The theme of today, following Jesus. Waraka wa Ibrania mlango wa 11 mstari wa 8. The Bible says, by faith, Abraham, when called to go to a place he would later receive as his inheritance, obeyed and went, even though he did not know where he was going. By faith, he made his home in the promised land like a stranger in a foreign country. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kwa maandiko ya Waibrania mlango wa 11 mstari wa 8, tunapata namba 1 ufunuo ya maana ya kumfuata Yesu. Yaani mfuasi wa Yesu ina maana gani? From my simple terms, I understood it like it means trusting, obeying, believing and being with Jesus Christ. Inamaanisha kumwamini, kukuwa na imani ndani ya Yesu na kukuwa na Yesu ndani ya maisha yako. Because according to Abraham, how can you go to a place where you don't know? How can you just hear a voice? Yes, it is from God. But how can you live, for example, from Taveta, you are going to Nairobi. Haujawahi sikia Nairobi ni wapi, haujui njia ya kwenda Nairobi ni wapi, but kwa imani unatoka unaenda. Anaenda kujitengenezea makao. Ni kwa sababu gani? Yeye alikuwa mfuasi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So kutokana na maana ya follower of Christ, it is number 1, trusting Christ. Number 2, it is obeying Christ. Number 3 is Christ in you. In the book of First Colossians, the Bible says, Christ in you, the hope of glory. So it means that when you have Christ in you, when you are a follower of Christ, you will obey his commandments. Utatii mamlaka yake katika kitabu chake. Utafuata maagizo yake. Utaelewa sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukiangalia in the book of Psalms 121 verse 1, Daudi anasema, nainua macho yangu pale mlimani, msaada wangu utatoka kwa nani? Msaada wangu unatoka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. The follower of Christ will always know that your help will come from the Lord. Kama wewe unamfuata Yesu, kama wewe ni mfuasi wa Yesu, siku zote na kawaida utajua msaada wako unatoka pale milimani. Msaada wako unatoka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ask yourself, the moment ume encounter a certain problem in your life, the moment ume encounter a challenge, of course there must be there. As long as umezaliwa upya ndani ya Yesu, as long as umeamua kumfuata Yesu kama mwokozi wa maisha yako, challenges you must encounter. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jiulize hivi, wakati unapopata challenges in your life, msaada wako unatoka kwa nani? Kama mfuasi wa Yesu, kama wewe uliyekubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, msaada wako unatoka wapi? Daudi anasema, nainua macho yangu mlimani, na mtazama milimani, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu unatoka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jiulize, wewe kama muumini wa kanisa la Deliverance, wewe kama uliyempokea Yesu, wewe ambaye uko na wokovu wa Yesu, jiulize hivi, mimi ni mfuasi wa Yesu, wokovu wangu unatoka wapi? Msaada wangu unatoka wapi wakati wa majanga? Je, ni nani kimbilio la maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea, naomba tuwekewe Mark chapter 1 verse 14. Naomba uweke kwa Kiswahili. Mark chapter 1 verse 14.
The Bible says, after John, sorry, not Mark, Mark 8:34. Mark 8:34. Biblia inasema, then he called the crowd to him along with his disciples and said, whoever wants to be my disciple must deny themselves and take up their cross and follow me. For whoever wants to save their lives will lose it. But whoever loses their life for me and follow the gospel will save it. What good is it for someone to gain the whole world, yet forfeit their souls? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yeyote anayetamani kumfuata Yesu, lazima you live, you carry, be ready to carry your cross and follow Jesus. What is this cross that the Lord is saying here? Are you ready to carry your cross? Because automatic, when you are a follower of Christ, ask the apostles in the New Testament what they faced during their trials just because waliamua kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukubali kubeba msalaba. Lazima ukuwe tayari kubeba msalaba wako na kumfuata Yesu. Ask yourself, are you ready to follow this Christ even if it is your family yenye watakukataa? Even if ni watoto wako watakukataa kwa sababu ya huyu Yesu. Even if the entire community watakukataa kwa sababu ya huyu Yesu. Ask yourself, are you ready to carry this cross? Are you ready to suffer for Christ? Are you ready to be persecuted, to be rejected because of Christ? Bwana Yesu asifiwe. It means following Christ kuna consequences zake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamua kumfuata Yesu katika maisha yako, ukiamua ni huyu Yesu nitaenda na yeye, ni huyu Yesu nitambeba, iwe mvua iwe jua, iwe baridi kunyeshe kusinyeshe, I must walk with this Jesus in my life, in this generation whereby true Christians are few to find. Je, wewe uko upande gani? Jiulize, mimi niko upande gani? Am I a lukewarm? Leo mambo yakitokea magumu, kuna upande mwingine nakimbilia, lakini wakati mambo yako marahisi ndio narudi kwa Yesu. You ask yourself, where do you run to during your trials? Where do you go to? Where do you get your help? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Whoever wants to follow Jesus must take up their cross and follow Jesus. Lazima uwe tayari kuubeba msalaba na unaamua namfuata huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. If he was persecuted, aliteswa kwa sababu yako, alikataliwa kwa sababu yako, alivikwa taji la miiba kwa sababu yako, kwa nini wewe usiteswe kwa sababu yake? Kwa nini wewe usikataliwe kwa sababu yake? Kwa nini wewe umkatae Yesu wakati umeona hapa mahali tunaenda? If I say that I am born again, watanichekelea. When I say that I have Jesus in me, they will laugh at me. Why should you be ashamed of your salvation? Why should you be ashamed of Christ who suffered for you? Alijitwika msalaba kwa sababu yako, and because of his death at the cross we received power. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kuja kwake hapa duniani tulipata nguvu. Hiyo nguvu hata tunaiona in the book of John chapter 1 verse 12. John chapter 1 verse 12. Tuweke kwa Kiswahili naomba. John chapter 1 verse 12. John chapter 1 verse 12. Biblia inasema, yet to all who did receive him, to those who believed in his name, he gave the right to become children of God. Children born not of natural descent, nor of human decision or a husband's will, but born of God. Bwana Yesu asifiwe. When he came on earth, he gave us power. Bwana Yesu asifiwe. And where do we get this power? If you believe in God, if you believe in his son Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Utapata tu nguvu ya wokovu.
Utapata tu nguvu ya kuliita jina la Bwana wakati umempokea huyu Yesu kama mwokozi wa maisha yako, wakati umeamua kufuata sheria zote za Biblia, wakati umemwamua kuwa nitamwamini Yesu na nitakuwa na imani ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So we get this power, and we only get power also in the wilderness, where our Reverend taught us on Sunday, operating in God's power. Bwana Yesu asifiwe. Power, we get power in the wilderness. Ask Jesus after the temptations. He received power from the Holy Spirit. Ask yourself, how do you generate your glory in you? How do you generate the faith of God in you as far as umeokoka? Kuokoka ni kukiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. But sasa, the journey of this salvation yako unatembea aje? Jiulize haya maswali. The moment you answer yourself, you will find that in salvation there is work to do. Bwana Yesu asifiwe. Mostly in this generation, we have work to do. Wokovu wako, mtembeo wa wokovu wako, mtembeo wako na Yesu uko namna gani? Bwana Yesu asifiwe. And when we ask ourselves this question, we will get answers and the Lord will help us. May the Lord give us his power that he gave to Jesus after the wilderness, after overcoming the temptations of the wilderness. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuangalia the evidences that you have a true power of Jesus. Dhihirisho kuwa una nguvu za Yesu. Dhihirisho kuwa unatembea na Yesu. Dhihirisho kuwa una Yesu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. And number one, you must be born again. Evidences that you are a follower of Jesus. You must be born again. Tuweke John 3:3. You must be born again. Jesus replied, "Very truly I tell you, no one can see the kingdom of God unless they are born again." Bwana Yesu asifiwe. Hakuna awezaye kuuona ufalme wa Mungu bali ukuwe umekombolewa. Yesu akamjibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. No one can see God unless they are born again. Unless wamekubali huyu Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na kuokoka ni nini? It is renewing yourself in Christ. Ni kujivika Ukristo ndani yako. Kuokoka, kumfuata Yesu na kuzaliwa mara nyingine tena ni kuacha yale yako ya zamani na kuvaa utu upya ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Leaving your old self and now being renewed in Jesus Christ. Your spirit being renewed, your mind being renewed, being transformed from the patterns of the world. Bwana Yesu asifiwe. That is what it means to be born again. Kuzaliwa upya. Si kukiri peke yake. Yes, watu wengi sana wamekiri. Watu wengi sana wameamua leo hii ninamfuata Yesu, lakini baada ya kukiri ni nini ulichokifanya? Je, ulibaki vile vile ama sasa you took a step now to start following Jesus? Bwana Yesu asifiwe. Evidence number 1, you must be born again. Kuokoka, kumfuata Yesu, kuzaliwa upya ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. And the Lord shall bless us. Let us surrender our lives unto Christ and start walking in his ways. Wacha tuanze kutembea ndani ya Yesu. Wacha tuanze kutembea ndani ya neno la Yesu. Hakuna venye utaanza kutembea ndani ya Yesu without you knowing the word of God. Praise the Lord. And when you start walking in the ways of the Lord, you shall see the beginning and the changes that the Lord shall grant unto your life. Bwana Yesu asifiwe. So number one evidence that wewe ni mfuasi wa Yesu ni kuzaliwa mara ya pili, to be born again. Number two, you must be prayerful. Lazima uwe mwombezi. There is no salvation without you being prayerful. You must be a prayer warrior. Because nimeanza na kusema hivi, the moment tu umesema Christ ni mwokozi wa maisha yangu, that is the moment vita vinainuka ndani yako. Na if you are born again na hauoni any enemy arising against you, you must question that your salvation.
Because any Christian, as long as umesimama imara ndani ya Yesu, vita ni vingi sana. So you must ask yourself, I'm not receiving any fight from my enemy. They're silent. Where am I not going right? Ni wapi hauendi sawa? So as a Christian ambaye umempokea Yesu, ambaye unataka kutembea sawa sawa na mienendo zake, ambayo unataka uwe mfuasi wake, number two, you must be prayerful. You must be prayer warrior. Hiyo mtasomewa Luke 6:12. Luke 6:12. Luke 6:12, Biblia inasema, one of those days Jesus went out to mountainside to pray and spent the night praying to God. Bwana Yesu asifiwe. The lifestyle of Jesus. The lifestyle of Jesus. He began his day with praying. He ended his day in prayers. Bwana Yesu asifiwe. Alianza na maombi, akamaliza kwa maombi. Na kama wewe ni mfuasi wa Yesu, kwa nini usifuate mienendo ya Yesu? We call it imitating Jesus like characters. Mbona tusifuate mienendo ya Yesu? Kama Yesu aliamka na kuomba, kama Yesu aliishi katika maisha ya kuomba, kama Yesu alilala kabla hajalala alikuwa anaomba, kwa nini wewe kama mfuasi wake unachukulia tu maombi like casual? Kama hujakuja kanisa Monday, kama hujakuja kanisa siku ya Wednesday, kama haujakuja kanisa Thursday, yani wewe na maombi it is on Sunday. Why should we live such kind of life wakati wewe ni mfuasi wa Yesu? So prayer, as long as umejiambia kutoka leo I'm following Christ like characters, you must be a prayer warrior. You must be a prayerful person. Bwana Yesu asifiwe. And the Lord shall bless us. Number 3, listen to him. Listen to him. Bwana Yesu asifiwe. Listen to him. Matthew 17 verse 5. Matthew 17 verse 5. Biblia inasema, while he was still speaking, a bright cloud covered them, and a voice from the cloud said, "This is my son, who I love. With him I'm well pleased. Listen to him." Bwana Yesu asifiwe. Listen to him. Be able to have that understanding of this is the voice of God, of this is what the Bible is saying about my day-to-day life. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe wasikivu wa Yesu. And how will you know that this is the voice of God? How will you know that huyu ni Yesu anaongea katika his scripture? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuombe hiyo neema because it is grace. For you to listen to God, it is grace. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni neema ya kipekee. Ni kibali ambacho kinatua juu ya kichwa chako. Na kinatuaje? The moment you obey God in your life, the moment you believe in God in your life, the moment you have faith in God in your life, everything else, listening to him will not be an issue. Bwana Yesu asifiwe. Because when you have that wisdom from God, the fear of the Lord is the beginning of wisdom and knowledge and understanding. Bwana Yesu asifiwe. So the moment uko na hizi zote, you start by fearing God. Hofu ya Bwana ndani ya maisha yako. Then hekima ya Bwana itakufuata. Then kuelewa itakufuata. Do you know kuna mtu, you read the Bible day and night, you sleep reading the Bible, but you never understand. But you never get the concept. Ni nini imeandikwa hapa ndani? It only takes the grace of God so that chenye kimeandikwa hapa ndani unaweza kielewa, unaweza kisikiza. When God speaks to you, you understand. Moses with the burning bush, hakuona Yesu, he heard a voice. Na kama hakuwa na hiyo understanding and wisdom from God, hangemwelewa that is God speaking. The same to Abraham, ali tumesoma. He had that faith in the Lord. So he understood this is the Lord speaking. Huyu ni Yesu ananena. So nisipomwamini, how does faith come? Faith comes through listening. Not only listening, but listening to the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Kuamini, unaamini this is God speaking. Na unakuwa na ile uweza wa kutofautisha between this is God and this is not God. This is the voice of God and this is not the voice of God. When you listen to God, Everything else, now you become a follower of Christ. Bwana Yesu asifiwe. When we listen to God, we become follower of Christ. When we follow his commandments, listening to God si kutegea tu sauti mahali, sauti ikuje ikuambie in your dreams. No. Listening to God si in prayers now the Holy Spirit comes upon you. Hapana. Listening to God, it also entails your word, your Bible. Hili neno la Bwana ni Yesu mwenyewe, because in John 1:1 says, hapo mwanzo palikuwepo na neno, nalo neno lilikuwa ni Mungu, nalo neno lilikuwa ndani ya Mungu. So the word is God himself speaking to us. So tunapaswa tufanyaje? If you want to listen to God, number one, understand his word. Number one, walk in his word. Number two, have the Spirit, the Holy Spirit in you. The Holy Spirit in you. You have looked at the meaning of following Christ. This Christ should be in you. Christ should walk in you. Christ should speak in you. Bwana Yesu asifiwe. Let us not be conformed by the pattern of the world. That is Romans 12. Let us not be conformed by the patterns of the world, but let us be transformed by the renewal of our minds, the renewal of our hearts. Bwana Yesu asifiwe. What does your mind say? Akili yako inawaza nini? Moyo wako unatoa nini ndani yako? When you speak, unaongea nini? Ushaijisikiza ukiongea? Do you know kuna mtu anaweza ongea alafu ukamrecord, alafu baadaye ukimwekea anajikataa, anasema no, this is not me. Ni nani alikuwa anaongea ndani yangu? Yaani hata ye mwenyewe hajielewi, hivi ndio nilikuwa nasema. So what am I saying? Clear your mind, renew your thoughts. If you are a follower of Christ, imitate Jesus in your life. Mbona unaishi tu maisha bora, yani nimekuja kanisa, chenye unaongea, yani you are not eliminating your words. Lazima udistinguish a word of a believer. Lazima tukue tayari kudistinguish our speeches. Wakati unaongea, unaongea nini? Wakati unawaza, unawaza nini? What ni nini hiyo inatoka ndani ya moyo wako? Eh? Chemichemi za uzima zinatoka ndani ya moyo. Guard your heart with all diligence, for out of it comes the issues of life. What comes out of your life, what comes out of your heart, ndio inasema wewe ni nani. Kile ambacho unachokizungumza ndio inasema wewe ni nani. Kile ambacho unachokiwaza ndio inasema wewe ni nani. And if you don't read these scriptures, if you don't read this book, my friend, listening to Jesus, it will be difficult for you. Bwana Yesu asifiwe. So lazima tujifunze kumsikiza Yesu. Lazima tujifunze kufuata njia zake, kufuata amri zake jinsi zilivyo katika kitabu chake. Bwana Yesu asifiwe. So we go to number 4. You must believe in him. You must believe, obey, and love him. We must love Jesus. If you want to say that wewe ni mfuasi wa Yesu, kama unataka kusema wewe unatembea katika njia za Yesu, tutajuaje una Yesu ndani yako? You must love him. Lazima tumpende Yesu. Mark 12:30. Lazima tumpende huyu Yesu ndani ya maisha yetu. Lazima tumtii huyu Yesu. Lazima tuamini ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mark 12:30. The Bible says, love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind and all your strength. The second of these, love your neighbor as you love yourself. Bwana Yesu asifiwe. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe. So we must love this God. Unaweza tuwekea pia John 8:12. John 8:12. So Mark, tunaambiwaje? We must love God. Ukisema wewe ni mfuasi wa Yesu, ukisema leo hii nimeokoka, nimeamua kuchukua ku imitate Yesu ndani ya maisha yangu, how are your ways? How are your thoughts? How are your speeches? What is the posture of your heart?
Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maswali ambayo tunapotembea katika hii njia ya wokovu lazima tujiulize. Mawazo yetu yako namna gani? Mienendo yetu ndani ya Yesu iko namna gani? How is your character? How is your speeches when you talk to people, when you associate to people, when you associate to friends, when you at your workplace? How do you represent Christ in your life? How do you represent Christ in your character? How do you represent Christ in your thoughts? Because before ni act, inaanzanga ndani ya moyo. Before I speak, inaanza ndani ya moyo. So chanzo cha hizi vitu zote, it is the heart posture. Bwana Yesu asifiwe. How is your heart posture? How is your heart posture? Even as you minister, even in the departments where we are, how is our heart posture? How do you minister to the Lord? Bwana Yesu asifiwe. And may the Lord help us that we may love him wholeheartedly, that whatever we do, we may do in the love of God. Wacha tupende Bwana Mungu wetu kwa mioyo yetu yote na kwa akili zetu zote. Bwana Yesu asifiwe, na atatusaidia. So we are going to number 5. We must share Jesus Christ. That is spreading the word of God. We must spread the word of God if you are truly a follower of Christ. Tuweke Matthew 28:19. Bwana Yesu asifiwe. Matthew 28:19. Nitasoma kwa Kizungu then nitasoma kwa Kiswahili. The Bible says, "Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you, and surely I am with you always, to the very end." Bwana Yesu asifiwe. This is Jesus giving us a task to do. We must go tufanye mataifa yote kuwa wanafunzi. That is spreading the gospel of God. Do not just be self-centered just because, kumbuka hata we before you were born again, before you were saved, someone came and preached to you. Hata kama hakuja physically, you heard a sermon somewhere and your life got transformed. Why don't you want someone else to enjoy what you are enjoying in salvation? Bwana Yesu asifiwe. Let us spread this gospel. Let us spread this gospel of Jesus Christ. In the book of Mark pia tunaambiwa Simon in the lake when they were, wakati walikuwa wavuvi wa samaki, when Jesus came, he told them, "Follow me and you will become fishers of men." Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kukuwa wavuvi wa samaki, sasa wataanza kuvua nini? Watu. So ask yourself, since you started following Christ, since you started imitating Christ, how many people have you brought to the kingdom? How many people have you brought in the church? Na bado wako. How many people's life have been transformed through you? Bwana Yesu asifiwe. Aliambiaje Simon Peter and Andrew, "You will no longer be fishers of men, fishers of fish, but you will now become fishers of men." Bwana Yesu asifiwe. Fishers of men, spreading gospel. That is the task that you were given when you get born again. Usikuwe mchoyo wa neno. Let us spread this Jesus everywhere we go. Let us carry this Jesus with us everywhere. Let us not be ashamed of the gospel. Bwana Yesu asifiwe. Let us spread the word. Let us share this Jesus. Kuna watu wengi sana huku nje anasema watendakazi ni wachache lakini mavuno yako mengi. So kwa nini mavuno yakuwe mengi na watendakazi wakuwe wachache? Bwana Yesu asifiwe. Let us go out here. Let us go and spread the word of God. Let us go and preach this Jesus who saved your life, who is doing miracles in your life, who is transforming your life. Bwana Yesu asifiwe. What will itatugharimu nini kwenda hapa nje uambie mtu, "Come and see this Jesus that saved me.
Come and see Jesus that brought me to where I am today. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wetu tukikwambia historia zetu, you will not believe that it is we who are here today, but because of Jesus. Because for me, niliokoka when I was in class 7. Bwana Yesu asifiwe. Now I'm just imagining kama singeokoka huo wakati, sasa ningekuwa wapi with this generation that is so pathetic. They don't want Jesus. But for me, I thank God that at least I received this salvation at my younger age. Bwana Yesu asifiwe. Let us wake up, believers of Christ. If you call yourself a follower of Christ, wacha tutoke hapa nje. Wacha tumtangaze huyu Yesu katika mataifa. Wacha tumpeleke huyu Yesu katika mataifa. Wacha wanakijiji wajue wewe na Yesu, yani ni kama dada na ndugu. Yani ni kama, yani we became the sons of God. The moment he came on earth and the moment we believe in him, we become his sons. Bwana Yesu asifiwe. Wacha twende tukamtangaze Yesu. Wacha twende we share this Christ that we have. Let us share this Christ that's changed our life. Let us share this Christ that is doing wonders in our lives. Bwana Yesu asifiwe. And the Lord will bless you. You will never remain the same again. Bwana Yesu asifiwe. The moment you spread, the moment you are lifted. The moment you share, the moment you receive grace to another level. The moment you share the word, the moment you become enlightened with the word. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa tu nayo hivi, you will never face challenges. Hautapata mtu mwenye anakupatia changamoto ikufanye na uende usome Biblia. By the way, yule mtu ameniuliza hii swali. What does the Bible says? So that next time when I'm asked the same question, at least unaweza jibu. Bwana Yesu asifiwe. Without spreading the gospel, my friend, you will never grow in salvation. Without spreading this good news, you will never receive that grace of elevation. You will never go to another level of glory. Bwana Yesu asifiwe. Let us be people to not be, let us not be self-centered. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atusaidie. Twende kule nje katika mataifa, tueneze neno lake. Wacha tuwe kama wale mitume. Bwana Yesu asifiwe. Tulete wengi katika ufalme wa mbinguni. And the last one, it is we must be ready to suffer for him. Bwana Yesu asifiwe. Philippians 1:29. We must be ready to suffer for him. We must be ready to suffer for him. Philippians 1:29. Biblia inasema, for it has been granted to you on behalf of Christ, not only to believe in him, but also to suffer for him, since you are going through the same struggles you saw I had, and now hear that I still have. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says we must suffer for him. Wakati tumeanza nimewaambiaje? Kama Kristo alikufa kwa sababu yako, kama Kristo alikataliwa kwa sababu yako, kama Kristo aliteswa kwa sababu yako, kama Kristo alipigwa jiwe kwa sababu yako, alivishwa taji la miiba kwa sababu yako, alidungwa mkuki kwa sababu yako, you must also suffer for him. You must also be ready to suffer for him, his sake. Salvation is not a ride in the jungle, hapana. Salvation, it is a task. Ndio maana amesema pale, you must be ready to carry your cross and to follow Jesus. What is that carrying your cross? It is carrying all the rejections that are about to come into your life. It is to carry all the persecutions that is about to come into your life. Bwana Yesu asifiwe. The story of Shadrach, Meshach and Abednego. Bwana Yesu asifiwe. What did they go through? Walirushwa ndani ya moto 7 times fire, just because of standing with the Lord, just because of standing with Christ. Bwana Yesu asifiwe. Je, we umefika hapo mahali pa kurushwa ndani ya moto? Bado. Je, we uko kama mitume in the New Testament? They were hanged upside down. Others were crucified, others walikatwa shingo. Je, tumefika hapo mahali pa kukuwa hanged upside down because of Christ? Bado hatujafika hapo. So it means that we have still a long way to go. Ask yourself, are you ready to suffer for the sake of Christ who suffered because of you at the cross? Are you ready to suffer because of Christ? You call yourself you are a follower.
Unajiita wewe ni mfuasi wa Yesu. Uko ready kuteseka kwa sababu ya Yesu. Uko ready kutukana kwa sababu yake. Uko ready kubeba ule mzigo na ule msalaba ukamfuata Yesu. Uko ready adui wa kupiga vita kwa sababu ya huyu Yesu. Ulimwengu wote ukukatae kwa sababu ya huyu Yesu. Are you ready to suffer because of Christ? Are you ready to be persecuted because of Christ? Are you ready to be rejected because of Christ? You call yourself you are a follower of Jesus. Je, are you ready to undergo all this? In Philippians, you are being told you must be ready to suffer because of him. It is not only believing, it is not only obeying, it is not only following Jesus, but it is also suffering because of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Are you ready to suffer because of Jesus? Are you ready to be persecuted because of Jesus? Ndio maana tunasemanga the God of Meshach, Shadrach and Abednego. Je, can someone else somewhere asimame na aseme Mungu wa Mary nisaidie mahali hapa? Kunaye ambaye atataja jina lako? Kunaye ambaye atasema Mungu wa mtu fulani tusaidie mahali hapa? Je, kunaye ambaye atasema? Kunaye, tunaambiwa in the Bible, Abraham the father of faith. Je, have you reached to that standard? Now people start addressing you as the man of faith, the daughter of faith, the mother of faith, the child of faith. Je, tumefika in that level? So we have still work to do. Kama tunajiita wafuasi wa Yesu, we have work to do, brethren. We have a long way to go. Kama bado hatujafika in a place where we suffer because of Christ, kama hatujafika in a place where we still don't understand what is to love Christ, we still not understand what is to obey Jesus, we still have a long way to go in salvation. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukue tayari kumfuata Yesu. Lazima tukue tayari kujue huyu Yesu tunayembeba ni kitu cha dhamani sana ndani yetu. So kama ni kitu no one, hakunanga mtu anataka kuona mtu amebeba kitu cha thamani ndani yake. But because of Christ who enables us, we must be rejected. We must be persecuted, all because of Christ. Are we ready? Let us be true followers of Christ. True followers of Christ. True followers of Christ. Bwana Yesu asifiwe. And the Lord shall bless us. We shall go far. We shall receive power. Power that every other people in the Bible received because of walking with the Lord, because of obeying the commandments, because of we have been promised eternal life. We have been promised promised land, the wedding with the Lamb of God. Then why can't we? Kama bado tuko hapa duniani, mbona tusifanye kazi ili tuweze kufika mahali pale? Mbona tusifanye kazi ili Bwana afurahie ndani yako? The same way alifurahia ndani ya Ayubu, akamwambiaje shetani, umeona my son in the earth? Je, umeona mtumishi wangu pale duniani? Je, is God proud with you? Je, is God proud with your work? Je, is God proud with your salvation? Bwana Yesu asifiwe. Let us be saved in a way that Mungu atafurahia ndani ya wokovu wetu. Mungu atafurahia ndani ya mtembeo wetu naye. Bwana Yesu asifiwe. Let us be true followers of Christ. My topic tonight was following Jesus Christ. And my brethren, the only thing I can encourage you with, let us be true followers of Christ. Let us have this salvation in Christ. Let us be readers and followers of the word. Let us always believe in God. Let us have faith in God. Let us walk in his commandments, and he shall give us his power. His power shall go with us everywhere we step. His glory shall go with us. He shall elevate us to another angle. He shall elevate us to another glory of service. Bwana Yesu asifiwe. And we shall never remain the same again. Our salvation shall never remain the same again. We shall get the joy of our salvation. Bwana Yesu asifiwe. With that few remarks, may the Lord bless you and bless you and bless you abundantly.